Karibu tuendelee kukupasha taarifa hizi za TV47 Matukio. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura ametoa taswira ya hali ya mafuriko nchini huku akifafanua uvumi unaoenea kuhusu unyakuzi wa msitu wa Karura. Idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko imefikia watu 49 huku kaunti ya Nairobi ikiathirika zaidi. Serikali imeahidi kugharamia mazishi huku operesheni za uokoaji zikiendelea nchi nzima. Wakati huo huo, Mwaura amekanusha madai ya unyakuzi wa ardhi ya Karura, akisisitiza kuwa ekari 3 pekee ndizo zinazofanyiwa ukarabati kwa ajili ya kitalu cha miche ya miti na wala si ukataji wa misitu.
The government wishes to clarify that the land that is going to be used in Karura Forest measures only 3 acres and forms part of the existing Tree Biotechnology Program Trust, TBPT Nursery. So this is not new land. This exercise does not involve any new clearing. The government has put in place several measures to support affected communities and to strengthen emergency response. The government will cover mortuary fees and funeral expenses for those who lost their lives in the floods. The Kenya Coast Guard Service has deployed 100 personnel in Naivasha, Kisumu, Homa Bay, Port Victoria, Turkana, Baringo, Lamu, and Mombasa to support rescue operations.
Kwingineko, mbunge wa Kanduyi John